Tabia ya uungu ama tabia. Nataka kuongea kuhusu tabia. Na tabia ni kitu ambacho ni cha maana sana katika binadamu yoyote. Tabia tu, tabia. Kama vile sisi wanadamu hatupendi mtu asiyekuwa na tabia, hapendeki. Pia hivyo ndivyo hata Mungu mwenyewe hapendi mtu ambaye hana tabia. Bwana Yesu asifiwe. Na tabia ni kitu ambacho hukuangi nacho wakati unazaliwa, lakini huwa unafunzwa na mama na baba yako. Na kwingine kunafika mahali ndio ushike tabia, hata wacha kuambiwa, kupigwa, ndio hiyo tabia ingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tabia ni jambo ambalo Mungu huliangalia kwa urefu na kuliangalia sana kwa binadamu yoyote ambaye anamtumikia. Na pia tabia ni kitu ambacho kinaweza kukupeleka mbali kupitia tabia. Unaweza kuwa na tabia nzuri, unaweza kuwa na tabia mbaya. Na duniani kuna hizo tabia. Kuna mtu anaweza kukupenda ni sababu una tabia mbaya, sababu pia na yeye ako hivyo. Lakini kwa Mungu kuna tabia nzuri, naye Mungu atakupenda ni sababu ya tabia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizi tabia, tukiwa na tabia katika ufalme wa Mungu, tutajua jinsi ya kwenda mbele za Bwana. Sisi wote hukula chakula, lakini kuna vile unaweza kuta mtu akikula hata akwambie karibu, ukatai hiyo chakula, sababu hata kukula kwake hakuna tabia. Ukatae, usikie roho yako imekataa, ni utamwambia nimeshiba, kulingana na vile anakula. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zake. Katika ufalme wa Mungu kuna tabia, na hizo tabia lazima tuwe sisi tuliookoka tuna hizo tabia na tunafuata hizo tabia za Mungu, sababu pia na Mungu ana
Waraka wa Petro wa pili 1 verse 4.
Nasemaje?
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamana, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa wasirika wa tabia ya uungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumekirimidiwa ahadi kubwa mno, kubwa mno, ndiposa kushiriki katika hizo tabia tutakuwa na tabia za uungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna kile ambacho Mungu huahidi mtu akikaa katika tabia zake, akikaa katika tabia zake. Kuna mtu unaweza wachiwa aidha shamba ama mali fulani achunge, na anachunga, na huyo mtu anaenda miaka 4 5, na sababu ndani yake kuna ile tabia, hawezi chukua kitu ya mtu, hawezi kosa kuangalia. Siku ile mwenyewe atakuja, atakwambia ni sababu ya vile umetenda, nitakugawia nusu ama nitakupa kashamba, nitakupa zawadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, Mungu ni wetu sisi wote, lakini ataangalia tabia pia. Sisi tunaweza zaa watoto 8, 9, hata 10, hata tukisaidiwa pengine hata wengine wako na 20. Lakini katika hao watoto kuna ule huwa mzazi anaangalia, naona huyu ana tabia, nikimueleza kitu anakitenda. Sio wote, lakini wote ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nasi mbele ya Mungu sisi wote ni wake, Lakini pia kuna mapendeleo, ni sababu ya tabia. Kuna mwingine anaenda kwa mzazi kupata kitu ni rahisi. Lakini kuna mwingine anaenda kwa huyo mzazi anaambiwa ngoja, hakuna pesa, utagoja. Tabia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tabia, unapokuwa na tabia ya uungu, kuna mambo huwa mtu anaondolewa. Kuna vitu mbili. Uharibifu ndio Biblia imetuambia, na tamaa. Uharibifu na tamaa zinaondoka. Tabia ya uungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ukiwa na tabia ya uungu, sasa mambo mengine hufanyika hata ujuaji inafanyika namna gani. Ni sababu unapomuita yeye husikia haraka. Unapomulilia yeye hukuja kusikia kilio chako haraka. Unapoenda mbele zake hukuja na kukusikia ama kukusikiliza kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda mahali pengine, kukawa sasa kumeandaliwa meza, watu wale na wanywe. Tukiwa katika hiyo conference, nikaona mwenye alikuwa anahubiri mwingine ameingia pale. Nikasikia ameambia ushers, msikubali huyo mtu aingie. Baadaye niliuliza mchungaji, akaniambia huyo hakuwagi na tabia, akiingia hapa kila kitu imeharibika. Kila kitu imeharibika. Kwa hivyo ndani yake kuna uharibifu, pia kuna tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua tabia ya uungu, hata watu wakikuangalia kwa umbali wanajuaga huyu mtu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sioni kama unaweza kuwa na tabia ya uungu na wewe unajua kutusi, unajua kuongea vibaya, unajua kuiba, unajua kudanganyana. Hiyo sio tabia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo sio tabia. Hiyo sio tabia inaandamana na uungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tuna tabia za uungu, watu hujua. Ni sababu mtu akiwa na tabia za uungu, Mungu huanza kufanya maajabu ndani ya maisha yake. Hakuangi tena ndani ya kifungo, chochote asemacho kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuone mfano mmoja katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4 mstari wa 32. Tuone mtu aliyeitwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe.
Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake.
Yes.
Basi akaingia ndani, akajifungua mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamuomba Bwana. 34. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyoosha juu yake mwili wote. Yule mtoto akaanza kupata joto. 35. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akajinyoosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara 7. Na Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kapiga chavya mara 7. Sasa tutajuaje? Tutajua na vile Elija anavyofanya. Huyu ni wa tabia ya uungu. Sababu hakuna kitu ambacho anajaribu kinakosa kufaulu. Tuliona mwenzake, ukisoma hapo utaona mwenzake ambaye alimtuma akafufue huyo mtoto. Gehazi mwenyewe hakuweza, sababu kulikuwa kumebaki katabia. Yeye bado hajaingia katika ile tabia ya uungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa unaona anakimbia Gehazi alikimbia wakati Elisha alipokataa vitu vya Naaman alivyokuwa nazo, amekuja nazo kumzawadi mtumishi wa Mungu. Gehazi akaona hizi vitu ni nzuri sana, mtumishi wangu amekataa, wacha niwafuate wanipee mimi. Ndani yake kulikuwa tamaa, naye uharibifu ukakuja. Na ameishi na mtumishi wa Mungu miaka mingi, amefundishwa jinsi ya unabii na jinsi ya kukaa katika njia za Bwana, lakini ndani yake kulikuwa na tamaa, uharibifu ukaja, akawa na ile ugonjwa uliokuwa na Naaman,
Koma.
ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaharibiwa sababu ya tamaa. Unakaa na mtu, hata kanisani wako hivyo. Tunaweza kaa na wewe hata uwe karibu na mimi, lakini yale ninayotenda unakataa kuyatenda. Yale pengine huyo mwingine anatenda unakataa kuyatenda. Vile maandiko inasema unapuuza. Sasa bado haujaingia katika tabia ya uungu. Na ukiwa haujaingia katika tabia ya uungu, wewe unakuwaga subua sana. Subua kwa mambo mengi. Iwe ni nyumbani, iwe ni wapi, iwe ni mama, iwe ni bibi yako, wewe ni subua sababu hutaki kupata ile tabia ya uungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So inakuwa ni shida, inakuwa ni shida kwa huyu binadamu. Shida. Leo Mungu anatuhimiza, hatuwezi kuwa tumezaliwa na Mungu na tuna tabia zingine kando zisizokuwa kama za Mungu. Wewe ni nani? Hujazaliwa na mnyama, unafanya kama mnyama. Tabia za unyama. Hata ukiangalia zile zinaitwa gema ama monkeys, tabia zao zinakuaga sawa, na lazima ishikwe na mama na baba, ifanyiwe hivi ndio ifanane na zile zingine, ichukue tabia za hizo monkeys. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumeitwa na Kristo, lazima tuwe na sisi tuna tabia zinafanana na Kristo mwenyewe. Tabia za kubariki, tabia za kupenda, tabia za kunena mambo mazuri, tabia za kufungua wengine, tabia ambazo zinaonekana ni tabia za uungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sana sana huwa tunasumbuliwa ni sababu tulitoka katika tabia zile za uungu, zinaleta uharibifu ndani yetu. Tunaenda kwa usharati tunapata magonjwa ambayo ni ya zinaa. Tulitoka katika ile tabia. Hiyo ndio inaitwa uharibifu, inaleta uharibifu ukitoka katika tabia za uungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaanza kusumbuka ni sababu hatutaki zile tabia za uungu. Sasa sisi tunataka tabia zetu, na tuko ndani. Tafadhali tungetoka kuliko tukiwa ndani na ufanyi kama yeye. Hauna ile tabia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza mstari wa 10, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33.
Msidanganyike.
Mazungumzo mabaya habari huharibu tabia njema.
Musidanganyike.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Mazungumzo mabaya uharibu tabia njema ambaye ni ya uungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hii kitu tunasemanga mshene. Mshene ni kuwa umependa sana kuongea mambo ambaye haina faida, lakini unapenda tu kuongea mambo mengine ambaye haina faida, haijengi, ni ya kuharibu na kubomoa na kuona shida na chuki na kuona mambo mengine ambaye sio kawaida. Ndio hiyo inaongewa. Uharibu tabia njema ambaye ni ya Mungu. Twende.
34. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sasa dhambi yoyote inakuondoa katika tabia ya uungu. Dhambi yoyote ile unajua ni dhambi, imeandikwa kwa maandiko, huwa inaondoa mtu katika tabia za uungu. Dhambi yoyote ile unatenda, ile wewe huwa unatenda, ile wewe unajua unatenda, sababu unaweza kuwa haujui zote, lakini ile unajua inakuondoa katika tabia kuwa mtu wa Mungu na mtu ambaye ana tabia za Mungu. Kwa hivyo mtu akiwa hana tabia za Mungu, Mungu hawezi mtumia. Mungu hawezi kukutumia. Lazima utafute kuwa mtu ambaye ana tabia za Mungu. Ni sababu aliye na tabia za Mungu hujua jinsi ya kuogopa, kunena haya, kutenda hii, kufanya hivi. Anajua. Kwa hivyo Mungu atamtumia, ni sababu atakuwa rahisi kufanya kazi yake. Atasikia sauti yake. Atakanywa, atakanyika. Unajua kuna watu hawezi kanya. Huwezi wakanya, ukijaribu kuwakanya hapo maneno imekwisha. Hawajui kwa Mungu kuna mipaka. Hawajui. Hata Joshua mwenyewe wakati aligawia wana wa Israeli mashamba aliwaambia mipaka yenu imefika hapa. Kwa Mungu kuna mipaka. Kuna mambo haiwezekani kwa Mungu. Huwezi kuwa unaabudu Mungu na pia unaabudu miungu. Haiwezekani. Kuna mipaka yake. Kuna mahali hauwezi fika. Na ndio hata ukija kanisani kuna mipaka. Kuna mipaka. Hata kwako nyumbani kuna mipaka. Mtu akija kwako hawezi kuja kama ameingia bedroom na ni mgeni. Kuna mipaka. Lazima anok akalie kitu, mpe chai. Hawezi. Na akija kwako akuulize, ningetaka mahali ya kusimama, nisaidie. Ndio umuelezee. Mipaka iko kwa Mungu. Vile tu mipaka ilivyo katika maisha yako, hata katika nchi kuna mipaka. Na hiyo ni kuhusisha tabia ya Mungu. Ni sababu kuna mambo mengine si lazima uambiwe. Kuna jambo hata ukiwa peke yako na hauonekani, haujulikani mahali ulipo, kuna jambo hauwezi tenda, ni sababu mipaka imekuweka. Na mipaka ya kiroho ndiyo huwa inasaidia mtu wa Mungu mahali popote yalipo. Mipaka ya kiroho. Sababu utasema hivi siwezi tenda, hivi siwezi tendea huyu, na sio sababu hajanikosea, lakini sababu nina mipaka, ninajua mipaka ya Mungu mahali imefika, hata kama amenikosea siwezi.
Nisivuke mipaka. Ni kuonyeshana huyu ana tabia ya uungu. Sasa tabia inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Niliona mzungu mmoja, nikasoma gazeti miaka iliyopita. Alilea simba kakiwa katoto. Kakiwa katoto. Akakujua mama yake, akakujua baba yake. Akalea, akalea, ikawa simba kubwa. Akawa anacheza nayo na ananipikia chakula tu, nyama na kila kitu, na inamjua. Na wakakaa nao miaka mingi, na akawa anatembea naye. Lakini dakika ya mwisho hiyo simba ndio ilimuua. Kusema ina ile tabia tu za unyama. Bwana Yesu asifiwe. Tabia tu ile ya unyama iko ndani yake. Sasa nasi lazima tujue ya kwamba Kristo akiwa ndani yetu, hata tuwe kwa wale ambaye wajaokoka, hawajui Mungu. Tuna hizo chembe zetu. Tuna hizo chembe za Mungu. Ziko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tabia iko ndani yetu. Na unajua tabia huwa inaandamana ukiwa ndani ya Kristo. Tabia huandamana na discipline. Discipline, huyo mtu ako na discipline na tabia zake ni nzuri. Tabia hupitisha mtu katika cheo. Tabia huinua mtu kulingana na tabia zako. Kuna wengine hawezi wachiwa nyumba na ameokoka. Anafungiwa kila mahali, nyumba inafungwa. Hawezi wachwa kwa nyumba. Utakuta hiyo nyumba vitu hakuna. Kuna mwingine pesa haiwezi wekwa kwa nyumba. Ameokoka lakini tabia inakataa. Utakuta tu mkono yenyewe inapelekwa, ni mkono inaenda tu yenyewe, sio kupenda. Unakuta mkono imeingia pale iko pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tulipokuwa unabatizwa wewe, pengine uwe ulimwagiwa tule tumaji. That's the problem. Lakini kama uliwekwa ndani, sioni vile uliwekwa ndani ukatoka tena tule tabia tukue. Pengine uwe uliguswa tu, wewe ukaguswa tu. Sasa unaweza kuwa hapa ndio pana kuaga akili ikifika hapa inaokoka kidogo. Lakini ikifika kwa mkono haijaokoka na kamguu kajaokoka, kanaendaga tu kwa nyumba za wenyewe. Lakini kama ulitumbukishwa kwa maji hivi, sasa wewe unatumbukishwa wote pa, ndio uchukue tabia zote kila mahali, mpaka kwa mikono, kwa macho, kwa kichwa, kwa nywele, kila mahali. Tabia ziingie za huku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sisikii mkisema amen. Hebu angalia mwenzako uone kama pengine muulize na hiyo katabia. Muangalie tu kama akuangalie ujue huyu katabia kaugu hakako ndani yake vizuri. Ni muangalie, wacha kuogopa. Kiona akiangalia mahali pengine ujue huyu bado. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya uungu. Mitugo ya ungai. Na ikuagi mchezo, ni sababu ina sheria nyingi. Na mahali kuna mipaka ujue kuna sheria. Utaambia usikunywe pombe, usifanye usinzi, usidanganyane, usiue, usipigane, usitusi mtu. Kwa hivyo kuna mipaka mingi, kuna mipaka.
Mipaka ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wagalatia ni 5 mstari wa 16. Basi nasema 19.
19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri:
Sasa hii ni ile hakuna tabia. Sasa katika hizi vitu ukiwa ziko ndani yako bado hujapata tabia ya uungu. Uko mbali sana na tabia ya uungu. Hebu soma tabia namba 1.
usherati,
Kama hiyo kitu huwa inakukujia wewe bado tafuta nafasi ya kutafuta Mungu. Namba 2,
uchafu, na badhiri ufisadi,
namba 3, corruption. Namba 4,
ibada ya sanamu,
ibada ya sanamu, miungu za Baali. Namba 5,
uchawi, uadui, ugomvi,
uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faragha, uzushi.
wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi,
Kwa hiyo ratili ukiingia, wewe unaona ni gani? Ni hasira. Wewe unaona gani? Ni uzushi. Wewe unaona ni gani? Usegenya. Ni uchawi. Basi bado kuna hitaji utafute Mungu ndio uwe na hiyo tabia ya uungu. Na wakati utapata uwe tabia katika tabia ya uungu, Mungu ataanza kukutumia na kufanya miujiza mikubwa katika maisha yako. Hebu endelea sasa tusikie tabia ya uungu.
husudi, ulevi, ulafi na mambo kama yanayofanana na hayo.
Hebu endelea.
22. Lakini tunda la Roho:
Sikia tabia za Mungu sasa. Tunda za Roho ni kupenda mwingine, furaha, kuwa na furaha na ukifurahi.
upendo, furaha,
Unajua kuna watu hawezi kufurahia hata ukiwafanya vizuri namna gani. Ukiwapea hata pesa ya school fees wanakuambia asante, lakini wakitoka pale wanasema maneno baya kuhusu wewe na wewe umemsaidia. Tuendelee.
amani,
Peace,
uvumilivu,
hata kuvumilia
utu wema,
na kutenda mema kwa mtu,
fadhili, uaminifu,
hata kuaminika na pia fadhili.
upole, upole kiasi.
Kiasi tu,
Juu ya mambo kama hayo
haina mipaka.
hakuna sheria.
Haina mipaka, hakuna sheria. Hiyo ndiyo tabia. Mtu akiwa na tabia hizo ndio character ambazo Mungu anataka mtu awe nazo.